Mtazamaji, ningependa nikupeleke moja kwa moja hadi kaunti ya Nyeri ambako na mwenzangu Carol Nderi ambaye anatuarifu kwamba kuna moto ambao umetokea katika kaunti hii ya Nyeri. Nderi, hebu tupe mengi zaidi kuhusiana na huu mkasa.
Mwenzangu Nick, hujambo? Ndio, tuko katika mtaa wa Chania au katika mtaa zaidi unaojulikana kama Pembe Tatu hapa katika kaunti ya Nyeri. Kuna moshi mwingi, moto umetokea kama nusu saa hivi imepita, na bado jitihada za kujaribu kuuzima moto huu zingali zinaendelea. Wengine kama unaweza kutazama, wanaojaribu kuuzima moto huu kutumia maji wapo wakiendeleza shughuli zao. Naelezwa kwamba wamefika haraka, wamekuja kwa dharura, pengine tunaweza kusema kinyume na ambavyo huwa inashuhudiwa katika taifa hili letu. Huwa mara nyingi wanasema juhudi za kujaribu kufika katika maeneo ya mikasa huwa mara nyingine wanachelewa, kile ambacho kwa Kiingereza wanaita disaster preparedness, lakini naelezwa kwamba wakati huu wameweza kufika kidogo, sijui kama nitaweza kusema kwa wakati unaofaa, kwa sababu kama ni kwa wakati unaofaa basi nyumba hizi zote hazingekuwa zimeteketea kama unavyoona. Kumeteketea, hakuna kitu ambacho kimesalia. Ni nyumba kama 20 hivi naelezwa, nyumba za mbao. Huenda ndio maana moto huu umeenea kwa haraka, ukichangia pia kuwepo kwa upepo, ndio huenda sababu moto huu umeenea kwa haraka.